MCL Digital.
Kutoka Nanganga Ruangwa. Sisi bwana, kero yetu kubwa sana maji. Yaani maji hapa tuna kero kubwa sana, sisi ni mamba anatusumbua sana. Yaani wananchi wengi hapa wamekuwa vilema, yaani wengi sana wamepoteza maisha. Kwa hiyo serikali naomba tusaidie sana kwa swala hili hapa hivi. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi.
Toka nyumbani kwangu kwenda kuchota maji ya kujikimu kimaisha nyumbani kwangu. Baada ya kuchota maji, sasa yale maji nimechotea doo langu la kwanza, nichukue bakuli, nichote maji nijazie, ndo akanidaka na bakuli nikaingia mwenye maji. Baada ya kuingia mwenye maji mamba akanidaka. Yaani baada ya kuingia mwenye maji akanidaka tu kwa ule mkono, akanizamisha mwenye maji.
Sabisha.
Mwe tukagombana gombana na mwenzangu alikuwa nchi kavu. Akaniona mkono mmoja nimenyoosha, huu mwingine ameshaninyofoa. Ndio nikanyoosha mkono akanitoa juu. Baada ya kutoka pale nikapoteza fahamu. Bahati nzuri na bahati mbaya akatokea dadangu mmoja akanibeba kuja mpaka barabarani. Barabarani nikakutana na polisi mmoja, yule polisi alivyoona kile ule mkasa akasimamisha gari upesi, akanibeba mpaka hospitalini Ndanda. Nimeamkia hospitalini Ndanda.
Na yule wakati huo mamba mkono alishaondoka nayo ndio.
Na muda huo mkono mamba ameshanichukua tayari, nimetoka mimi kama mimi. Nikaenda kurekebishwa Ndanda, wakaninyofoa, wakanikata pale kutoa makali ya mamba, nikaanza kufungiwa kidonda nikashona.
Niko hapa kuzungumzia tatizo la uhaba wa maji katika kijiji chetu ambao unapelekea sasa watu kuemea maji katika mto Lukuledi, ambao kwenyewe kuna tatizo pia la wanyama wakali hasa mamba. Katika kijiji chetu kuna watu wengi sana wameathirika na hilo tatizo, wamepata tatizo la ajali la mamba. Kuna wengine wamekata mkono, wengine wamekata mguu, lakini wengine wamepoteza maisha. Watu hao ni wengi, siwezi nikasema idadi gani, lakini ni wengi sana. Tatizo hili linapelekea kutokana na uhaba wa maji, na hivyo tunaemea kule kwa ajili ya kupata hayo maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Hata hivyo maji yenyewe si salama kabisa, ni maji machafu, kwa sababu kuna maeneo mengine yanatuama. Kwa kweli ni tatizo ni kubwa sana. Tunaomba serikali kwa kipindi hiki kupitia mbunge wetu, diwani wetu, hata serikali, Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atuweze kutusaidia ili tuweze kuondokana na tatizo hili la maji katika kijiji chetu.
Subscribe MCL Digital.